Taifa imara.
Taifa imara.
Taifa imara la Kristo. Taifa imara.
Taifa imara.
Taifa imara la Kristo. Taifa imara.
Taifa imara.
Taifa imara la Kristo. Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji wa Radio Wapo FM. Ninayezungumza ninaitwa mtumishi wa Mungu Reverend Sigmund Lack wa huduma ya Strong Nation Ministry au Taifa Imara la Kristo. Kabla ya kuingia kwenye kipindi chetu cha usiku huu wa leo, tunayo furaha kubwa kama huduma ya Taifa Imara la Kristo kwa sababu yamekuwa ni maombi ya watu wengi wakitamani kujua ya kuwa wanatupata wapi na tunapatikana vipi. Sasa leo tumekuja na habari njema, na kabla hatujaingia kwenye kipindi cha leo, sikiliza tangazo hili kwanza, alafu tutaendelea.
Je, unatamani kukutana na Mungu kwa namna ya tofauti? Je, unahitaji neno la uzima, kufunguliwa na kuinuliwa tena?
Not by power, not by might, but by the Spirit of the living.
Huduma ya Taifa Imara la Kristo, Strong Nation Ministry, inakukaribisha kwenye ibada kubwa ya neno la Mungu, maombi na maombezi. Ibada hii itaongozwa na mtumishi wa Mungu Reverend Sigmund Laki. Kupitia yeye Mungu ameachilia neno la uponyaji na mamlaka ya kukuvusha katika kila gumu linalokukabili. Njoo ukiwa na imani na hakika utarudi na ushuhuda. Ni kila siku ya Jumapili kuanzia saa 9 kamili alasiri. Huduma ya Taifa Imara la Kristo inapatikana Landmark Hotel. Ukishuka Ubungo Riverside, uliza Landmark Hotel. Ibada inafanyika ndani ya ukumbi wa Tanganyika 1. Kwa mawasiliano na maelekezo zaidi piga simu namba 0757 27 42 20, 0757 27 42 20. Usipange kukosa Jumapili hii. Wahi mapema na mwalike na mwingine.
No limitations. We getting bigger.
Taifa imara.
Taifa imara.
Taifa imara la Kristo. Taifa imara.
Taifa imara.
Taifa imara la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji wa Radio Wapo FM, nikukaribishe kwenye mfululizo wa vipindi vyetu kutokea huduma ya Taifa Imara la Kristo, na anayekuletea kipindi kwa siku hii ya leo ni mimi mtumishi wa Mungu Reverend Sigmund Lack. Tunamshukuru Mungu ametupa wasaa mwingine mzuri wa kulitafakari neno lake pamoja na wewe kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Na leo hii kuna sehemu ya maandiko matakatifu ambayo Mungu ametaka tuwaletee, ikiwa ni mwendelezo wa mahali ambapo tuliishia jana. Ikiwa haukufanikiwa kusikiliza sehemu ya kwanza ya somo hili, unaweza kutembelea peji yetu ya YouTube kwa kuandika Strong Nation Ministry, na jina la somo hili linaitwa Kanuni za Kuponywa. Kwa hiyo somo la jana ilikuwa ni Kanuni za Kuponywa sehemu ya kwanza. Leo ni sehemu ya pili. Na jana kwa neema ya Roho Mtakatifu kuna namna alituongoza na tukatafakari maandiko matakatifu kutokea kwenye kitabu kile cha Marko, na mstari mkuu wa kusimamia ulikuwa ni mstari wa 5. Hatuwezi kurudi kule, ni mbali kidogo, lakini leo kuna sehemu pia ambayo Mungu anataka tuitafakari kwa pamoja. Tuliishia kwa kuisoma Zaburi ile ya 103 Kuanzia mstari wa kwanza, Daudi akiwa anazungumza na kuisemesha nafsi yake akisema, "Ee nafsi yangu umuhimidi Bwana, naam, na kila kitu kilichomo ndani yangu kilihimidi jina lake takatifu." Nikakwambia kanuni ya pili tutakuja kuizungumza leo, maana jana tulikuwa tukiangalia hizo kanuni za uponyaji na tuliangalia kanuni mojawapo ya kwamba ni lazima usamehewe dhambi kwanza, ndipo ifuate hatua ya uponyaji. Hii ni kwa mtu ambaye anahitaji la kuponywa, iwe ni afya au uchumi au chochote kile kwenye maisha yake. Na tukaangalia habari ya wale ndugu waliomleta ndugu yao kwa Yesu ili apate uponyaji, wakatoboa na dari ili kumshusha. Na maandiko yanasema Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, "Mwanangu, umesamehewa dhambi zako, jitwike godoro lako uende." Kwa hiyo nilikupa hiyo jana kama kanuni ya kwanza ya kwamba lazima msamaha wa dhambi kwanza uhusike, ndipo uponyaji uachiliwe juu ya mwili wako. Na leo niko kwenye kukupa kanuni ya pili, ambayo kanuni hii imezaliwa kutokea kwenye Zaburi ya 103 kuanzia mstari wa kwanza, ambapo tunamuona Daudi akiwa anaisemesha nafsi yake. Sasa kanuni ya pili, ukiwa ni mtu uliyeokoka, jifunze kutenganisha maeneo haya matatu ambayo huwa tunatembea nayo kokote tuendako. Jifunze kutenganisha roho yako, nafsi yako na mwili wako. Hii ukiijua itakusaidia, kwa sababu tukichukulia mfano magonjwa ya kawaida yanayowapata watu, unapaswa ujue, ndugu msikilizaji mpendwa, unapaswa ujue ugonjwa unakaa kwenye mwili, haukai kwenye roho. Jifunze kutenganisha magonjwa na roho yako. Ni mwili ndiyo unaoumwa, sio roho yako. Roho yako haiumwi. Yaani huyu anayezungumza hapa sio mwili wangu, ni mimi ninayekaa ndani ya huu mwili ndiye ninayezungumza. Kwa hiyo hata madaktari wakipima damu yangu wakaniambia nina ugonjwa fulani, ni halali yangu kukataa na kusema ya kuwa sina ugonjwa huo, bali mwili wangu ndo unaumwa ugonjwa huo. Roho ya binadamu haiumwi. Hii itakusaidia kupona mapema. Roho yako sio maskini. Unaona, umaskini unakaa kwenye nafsi. Unaona, magonjwa yanakaa kwenye mwili, ila roho yako, ikiwa ni mtu uliyeokoka, roho yako inafanana 100% na Kristo Yesu. Yesu sio maskini, Yesu haumwi, Yesu sio dhaifu. Tutaangalia na maandiko kadhaa na hii itakusaidia zaidi. Ndio maana unamuona Daudi kwenye hiyo Zaburi ya 103 mstari wa kwanza anaisemesha nafsi yake. Unaona, huyu ni mtu ambaye anajua popote anakokwenda yuko na vitu vitatu, na ni wakati gani wa kusemesha mwili wake, ni wakati gani wa kuisemesha nafsi yake, ni wakati gani wa kuitia nguvu roho yake iliyomo ndani yake. Hapa anasema na nafsi yake, ee nafsi yangu umuhimidi Bwana. Kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 18 mstari wa 19, ni andiko unalolifahamu, ila kuna namna Mungu atalizungumza. Roho wa Mungu akusaidie katika jina la Yesu kufungua fikra na fahamu zako, uelewe siri zilizofichwa katika neno lake. Hapa nitaeleza kwa kifupi tu, lakini kwa mapana na marefu nikualike tena ufike kesho kuanzia saa 9 kamili mchana. Kwa wale wakazi wa Dar es Salaam, tunapatikana Ubungo Riverside kwenye hoteli inayoitwa Landmark Hotel. Ukifika Landmark, ukiuliza ukumbi wa Tanganyika 1 utatukuta tuko pale. Njoo tujifunze maandiko matakatifu, tujifunze siri zilizofichwa ndani ya maandiko. Njoo tuombe pamoja katika jina la Yesu. Kwa sababu ya muda wetu mchache, wacha tuangalie kwa haraka hii Mathayo sura ya 18 mstari wa 19. Kumbuka tunajifunza kanuni za uponyaji. Kanuni namba 1 ilikuwa ni lazima usamehewe kwanza, ndipo uponyaji uje juu yako. Na leo nazungumza kanuni ya pili. Lazima ujifunze kutenganisha roho yako, nafsi yako na mwili wako inapokuja kwenye matatizo yanayotokea kwenye maisha yako. Shida inaweza ikawa kwenye mwili, shida inaweza ikawa kwenye nafsi. Ukifanikiwa kutenganisha, ni rahisi kuifukuza hiyo shida au hilo tatizo au hilo pito na likakuacha mara moja. Tusomee Mathayo 18 mstari wa 19.
Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani,
Huyu anayezungumza hapa ni Yesu Bwana mkubwa. Anasema tena wawili wenu watakapopatana duniani,
katika jambo lolote watakaloliomba,
watakapopatana katika jambo lolote watakaloliomba, jambo lolote, jambo lolote watakaloliomba,
watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni.
Oh. Nisikilize mtumishi wa Mungu, hata ukielewa mstari huu tu itakutosha. Kwa miaka mingi nimekuwa nikilielewa ili andiko kiutofauti, kama ambavyo tumekuwa tukilisikia likifundishwa, mpaka wakati nilipofikia kwenye kuandaa somo hili, Mungu akanisemesha kitu cha tofauti, kitu kilichomsaidia Yesu akapata matokeo yote tunayoyaona. Hajawahi kufeli kwenye kutamka lolote na likaacha kutokea. Hajawahi kufeli huyu Yesu kwenye kumuomba Baba neno lolote na likaacha kutokea. Kama andiko hili linamaanisha wewe kumpata rafiki yako wa kuomba naye, kwamba mkisha kubaliana kuombea jambo fulani ndipo hilo jambo litatokea, kwamba Baba wa mbinguni atalifanya jambo hilo. Ikiwa mstari huo unamaanisha kitu hicho, hiyo inatupa au ilinipa kunitafakarisha, kwa sababu kuna maeneo kadhaa nimemuona Yesu, watu wote wakiwa wako kinyume na yeye, lakini bado akasonga mbele na akafanya kitu na muujiza au ishara au kile kilichotarajiwa kikatokea, na hakuna aliyekuwa amepatana naye. Sasa anapokuja leo na kutuambia wawili wenu watakapopatana duniani kwa jambo lolote, wamuombe Baba Mungu aliye mbinguni, naye atawafanyia jambo hilo. Kuna wakati unaweza ukakosa hata marafiki wa kuomba nao au wa kupatana nao juu ya jambo hilo, kama ambavyo Yesu mara kadhaa amekutana na hiyo hali. Hata wakati alipokuwa anaenda kumfufua Lazaro, hakuna aliyekuwa anakubaliana naye. Hata dada zake na Lazaro hawakukubaliana na hicho. Kwa hiyo hapakuwa na mahali ambapo Yesu angeweza kutoa imani ili aitumie kumfufua Lazaro. Tofauti na lile ambalo tumetafakari jana, aliona imani ya wale watu wanne waliokuwa wamembeba yule mgonjwa, na mwishowe akaamua kuminua yule mgonjwa kwenye kitanda chake cha kupooza. Kwa hiyo Yesu anaposema wawili wenu watakapopatana hapa duniani, anamaanisha kitu gani? Unisikilize mtu wa Mungu. Wewe ni roho, unayo nafsi na unaishi ndani ya huo mwili. Tayari mko watatu ndani ya mtu mmoja. Oh my God. Roho yako haina shida, inafanana 100% na Yesu ikiwa umeokoka. Ila nafsi na mwili vina shida, kwa sababu nafsi inahusika na mawazo, hisia, maamuzi. Unaona, mwili panaweza pakakaa magonjwa, maumivu yakakaa kwenye mwili. Muda hauwezi kututosha. Kuna mahali maandiko yanatuonyesha mwili huwa unafanya vita na roho iliyoko ndani. Kwa hiyo si habari kwanza ya watu walio nje na wewe. Hii ni habari ya wewe kwanza, ninyi mlio watatu kupatana kwa habari moja. Roho yako ikubaliane na nafsi yako, ikubaliane na mwili wako, kufukuza huo ugonjwa ulio kwenye mwili wako. Roho yako haiumwi, huo ugonjwa uko kwenye mwili wako. Jifunze kutenganisha mwili wako na roho yako. Roho yako ndo wewe. Kwa hiyo wewe hauumwi malaria au huo ugonjwa ulioambiwa unao. Roho yako haina kisukari, roho yako haina presha, roho yako haiumwi macho, roho yako haiumwi mifupa. Kwa hiyo ni halali na si kiburi, ni halali kusema siumwi, kwa sababu ni ukweli, hauumwi. Mwili wako ndo unaumwa. Hii ikisha kuingia moyoni, ni rahisi kuingiza ndani yako hasira ya Roho Mtakatifu, kukemea ugonjwa ulio kwenye mwili wako, nao ukakimbia ukakuacha. Kukemea umaskini ulio kwenye nafsi yako, kwenye mawazo yako, nao ukakuacha. Kwenye kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 8. Tuna muda mchache sana hapa studio, lakini Jumapili kesho tutakuwa na muda mrefu sana. Ikiwa wewe ni mtu unayependa kujifunza maandiko na kuomba kulingana na maandiko yanavyosema, na unatamani kupata matokeo kama maandiko matakatifu yanavyosema, nikukaribishe kesho saa 9 mchana kwa wale walioko Dar es Salaam. Ni unapakia gari, unashuka Ubungo Riverside, unaulizia Landmark Hotel, na ukishaingia Landmark Hotel ulizia ukumbi wa Tanganyika 1, utatukuta pale, huduma ya Taifa Imara la Kristo, Strong Nation Ministry. Kwa neema ya Mungu tutachambua maandiko kadhaa na tutakuwa na maombi mazuri sana. Hakuna kiingilio. Narudia tena, hakuna kiingilio. Watumishi wa Mungu tumepewa neema mbalimbali, na Yesu anasema onjeni muone. Karibu, njoo usikilize, njoo tuombe pamoja, na hakika utauona wokovu wa Mungu. Narudia tena, hakuna kiingilio. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 8. Niseme kitu kidogo pale, tusomee pale.
Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni.
Wako watatu washuhudiao mbinguni. Na nimetoka kukwambia wewe hapo unayenisikiliza, wewe ni roho, unayo nafsi na unaishi ndani ya mwili. Unaona ni watatu. Na mbinguni pia ni kitu kama hicho hicho, wako watatu washuhudiao mbinguni.
Baba, na Neno na Roho Mtakatifu
Baba na Neno na Roho Mtakatifu,
na watu hawa watatu ni umoja.
Na watatu hawa ni umoja. Umeona, hawa wamefanikiwa kuwa kitu kimoja. Roho akiamua ugonjwa uondoke, Neno anakubali, Baba anakubali, ugonjwa unaondoka. Watatu hawa wanapatana, ni umoja. Endelea mstari unaofuata.
Kisha wako watatu washuhudiao duniani.
Na hapa duniani wako watatu washuhudiao hapa duniani, watatu tena hapa duniani.
Roho, na maji na damu.
Roho na maji Na damu. Alafu
na watatu hawa hupatana kwa habari moja.
Amen. Wanapatana kwa habari moja. Na Yesu anazungumza kwenye ile Mathayo 18:19 tuliyotoka kuisoma, ya kwamba wawili wenu watakapopatana hapa duniani kwa jambo lolote, wamuombe Mungu Baba, naye atawafanyia jambo hilo. Kwa hiyo ondoka kwenye kuamini ya kwamba unahitaji mtu mwingine nje ya wewe, kwamba mpatane ili muanze kuombea jambo fulani hadi litokee. Yaani kwa tafakari hii, unapomchukua rafiki yako mmoja, sio kwamba mko wawili, manake wewe mko watatu na rafiki yako wako watatu, kwa hiyo tayari ni watu sita. Unaona sasa? Sasa hivi sio tu kushawishi wale watatu unaotembea nao wewe siku zote. Sasa hivi umeingia kwenye upande mwingine wa kushawishi pia hao watatu wa rafiki yako. Kwa hiyo mko sita, roho, nafsi na mwili wako, roho, nafsi na mwili wa rafiki yako. Kwa hiyo mko sita, kushawishi watu sita wakubaliane kwa habari ya jambo moja. Yesu akiwa duniani amefanikiwa katika yote aliyokuwa akiyafanya, kwa sababu alifikia kiwango cha kile ambacho roho yake imeamua, nafsi yake itakikubali na mwili wake utakikubali, na kwa sababu hiyo akitamka lazima kitokee, hata kama wanaomzunguka wako kinyume na yeye, lakini maadamu wawili au watatu kwake yeye Yesu wameshakubaliana, hamwezi mkapindua kile atakachokisema. Unaona, mbinguni wako watatu na watatu hawa ni umoja. Unaona tena duniani wako watatu na hawa watatu wanapatana kwa habari moja. Manake swali linaloweza likabaki kwa mtu ambaye ana kiu na tamaa ya kujua, kwa hiyo mtumishi, nawezaje kutenganisha hivi vitu? Nawezaje kujitenga roho, nafsi na mwili wangu? Nawezaje kutenga? Nawezaje kuvitenga? Ni kama vile swali lako ni gumu, lakini ni jepesi sana. Kwenye kitabu cha Waebrania, Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Ikiwa wewe ni mtu wa rohoni, utagundua kabisa ya kwamba kuna mengi sana tunayotamani kushare na wewe hapa, lakini muda wetu ni mchache. Na kusisitiza tena, usikose ibada ya kesho kuanzia saa 9 jioni. Kwa wale wakazi wa Dar es Salaam, ibada inafanyika Landmark Hotel. Unashuka Ubungo Riverside, ukiulizia tu mtu yoyote Landmark Hotel atakuonyesha. Sio hoteli iliyoko ndani ndani, hapana, iko hapo hapo barabarani Riverside Ubungo. Na ukiingia Landmark Hotel, ulizia ukumbi wa Tanganyika 1, utatukuta pale watumishi wa Mungu. Yako mengi tunayotamani kushare na wewe, lakini kwa sababu ya ufinyu wa muda tulionao hapa studio, ninashindwa kutoa vitu vingi vya kimungu. Njoo tu, hakuna atakaye kuuliza dhehebu lako. Ni kusanyiko la pamoja, watu wanaonia mamoja, wanaotamani kuzijua siri za ufalme wa Mungu wetu aliyetukuka ndani ya Kristo Yesu, watu wenye kiu na shauku ya kuomba. Sio tu uje ili uombewe, no. Vuka hiyo levo ya utoto, njoo tuombe pamoja. Tutaelekezana namna ya kuomba, tutaomba na we unaomba mpaka tunavuka. Usikose ibada ya kesho. Kuna kitu cha kipekee sana. Kuna mambo Mungu amenisemesha na mengine siwezi kuyaachilia hapa kwa sababu ya muda, lakini kesho Jumapili tutakuwa na muda mrefu sana. Hakuna kiingilio. Narudia tena, hakuna kiingilio. Nirudi kwenye swali lako la rohoni ya kwamba mtumishi wa Mungu, nawezaje kutenganisha roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu ili iwe vyepesi kuviunganisha pamoja? Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Tusomee pale.
Maana neno la Mungu li hai,
Maana neno la Mungu halijafa. Maana neno la Mungu li hai, li hai, li hai. Ehe.
tena lina nguvu,
Tena lina nguvu. Oh my God.
tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili,
Upanga wowote wenye makali kuwili hauna makali kama ili neno la Mungu. Lina makali kuliko upanga wowote ule ulio na makali pande zote mbili. Angalia uwezo wa hili neno. Ehe.
tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho,
You see now. Kwa hiyo kumbe kitu pekee kinachoweza kutenganisha roho yako ikaiweka pale, nafsi yako ikakaa pale, mwili wako ukakaa pale, ni neno la Mungu. Lina uwezo wa kutenganisha nafsi na roho. Ehe.
na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake.
Na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Sijawahi kujua kama nafsi na roho ina mafuta. Ehe.
Tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Sio zito. Neno la Mungu halina uzito. Manake linapoletwa kwako kiusahihi, lenyewe ni jepesi. Mara moja utagundua, hii ni mawazo ya kibinadamu, haya yalikuwa ni mawazo yangu tu. Huu ndo mpango wa Mungu. Kuna mtu anajiuliza kusudi lake ni lipi hapa duniani. Kitu pekee kinachoweza kulitambulisha kusudi la Mungu mbele yako, ikalianika mbele yako peupe na ukalisoma kusudi ulilolijia hapa duniani kama maji, ni neno la Mungu. Ni jepesi, lina uwezo wa kutenganisha mawazo yako na mawazo ya Mungu. Ehe.
Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake.
Hakuna kiumbe kinachoweza kuwa na maficho au kikajificha ili neno linapozungumzwa katika hali ya usahihi. Napenda uelewe, anapozungumza viumbe, mpaka vijidudu vya magonjwa ni viumbe, haviwezi kujificha neno la Mungu sahihi linapoachiliwa kwa mtu. Haviwezi kujificha, vinatenganishwa mara moja. Na kwa sababu hiyo, kabla hata hatujafikia kwenye kukemea ugonjwa, utaona magonjwa yakikimbia, utaona magonjwa yakikuacha. Hata hapa tunapozungumza, kuna magonjwa yamekuacha, kuna vitu vimekimbia, vimekuacha. You are free. Nasema tena katika jina la Yesu, you are free. Uko huru. Haihitaji maombi mengi. Neno la Mungu lililofundishwa kiusahihi kwa namna hii lazima litenganishe mwili wako na magonjwa, mawazo yako na mawazo ya Mungu. Nasema tena katika jina la Yesu, uko huru kwa jina la Yesu Kristo.
Nimalizie kwa kusema hivi. Ninakualika kesho ibadani saa 9 kamili mchana kwa wakazi wa Dar es Salaam. Kituo ni Ubungo Riverside. Shuka pale, ulizia ukumbi wa Landmark Hotel. Ni hoteli iliyo barabarani. Ukiingia hapo hotelini, ulizia tu ukumbi wa Tanganyika 1. Utatukuta pale watumishi wa Mungu, na mtumishi wa Mungu nitakuwepo pale, ili tuombe pamoja, ili tujifunze neno pamoja, tukue na kuongezeka katika maarifa ya rohoni. Hakuna kiingilio. Narudia tena, hakuna kiingilio. Hizi ni nyakati za mwisho. Uimara wetu, uthabiti wetu lazima ujengeke kwenye neno. Lazima tuwe taifa imara kwa ajili ya Kristo Yesu. Kwa msaada zaidi, namna ya kufika, piga kwa namba zifuatazo: 0757 27 42 20, 0757 27 42 20. Narudia tena kwa mara ya mwisho, kwa maelezo na msaada namna ya kufika ibadani, tupigie kupitia 0757 27 42 20. Njoo utamuona Mungu. Njoo ukutane na Mungu aliye hai kupitia watumishi wake ambao Mungu ametutengeneza kwa nidhamu, kwa weledi na adabu ya kitumishi. Usije peke yako tu, njoo na rafiki yako, njoo na watu wako wa heshima. Hakika hautajutia, hautaona umepoteza. Utaondoka na kitu kikubwa sana katika ulimwengu wa roho. Utaondoka na neno, neno litakalo kusaidia maisha yako yote. Basi nikuweke wakfu kwa Bwana. Bwana Yesu, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya huyu msikilizaji mpendwa wa kipindi cha Taifa Imara la Kristo. Ninakushukuru kwa ajili ya maisha yake. Asante kwa ajili ya uchumi wake uliourekebisha. Asante kwa ajili ya ugonjwa uliouondoa kwenye mwili wake. Asante kwa ajili ya mafidio na marejesho uliyoyarejesha kwenye maisha yake, kwa sababu naamini kwa hakika kuna mambo yameingia mapya yaliyo mema kwenye maisha yake ndani ya nusu saa hii, kwa sababu wewe ni Mungu uliyeniita. Ninakushukuru, asante kwa ajili ya uaminifu wako. Katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, nimeomba na kuamini, amen. Hadi Jumamosi ijayo, muda na wakati kama huu, saa 2 kamili usiku, tutakuwa na kipindi tena kama hiki hapa redioni cha Taifa Imara la Kristo. Mungu akubariki sana. Shalom.
Je, unatamani kukutana na Mungu kwa namna ya tofauti? Je, unahitaji neno la uzima, kufunguliwa na kuinuliwa tena?
Not by power, not by might, but by the Spirit of the living
Huduma ya Taifa Imara la Kristo, Strong Nation Ministry, inakukaribisha kwenye ibada kubwa ya neno la Mungu, maombi na maombezi. Ibada hii itaongozwa na mtumishi wa Mungu Reverend Sigmund Lucky. Kupitia yeye Mungu ameachilia neno la uponyaji na mamlaka ya kukuvusha katika kila gumu linalokukabili. Njoo ukiwa na imani na hakika utarudi na ushuhuda. Ni kila siku ya Jumapili kuanzia saa 9 kamili alasiri. Huduma ya Taifa Imara la Kristo inapatikana Landmark Hotel. Ukishuka Ubungo Riverside, uliza Landmark Hotel. Ibada inafanyika ndani ya ukumbi wa Tanganyika 1. Kwa mawasiliano na maelekezo zaidi piga simu namba 0757 27 42 20, 0757 27 42 20. Usipange kukosa Jumapili hii. Wahi mapema na mwalike na mwingine.
No limitations. We getting bigger.